Mpira. Mimi na nyuma sana, sikufichi. Mimi na nyuma sana.
Inakuuma sana.
Mpaka hivi leo nafikia ile draw. Ndio kelele.
Mbona sasa kama mzigo unawapa watu wengine kwamba hamfungi Tabora, hamfungi Azam.
Ndio nakuja.
Block.
Ndio nakwambia sasa kuna grupu la wachezaji hayumo. Ndio nakwambia sasa. Usitoke kwenye njia. Hizi 4-4 mpaka Yanga ukiangalia simu kaingia mtego, kaingia.
Wenzako hawana kocha, wanampiga mtu goli 5, 4, 6.
Wanampiga nani? Nane. Wao wanaishi tarehe 8. Mechi iko hamna kwa mchana cup.
Mbona kama unaiogopa tarehe 8?
Mimi siogopi. Mimi nadili nacheza
Bwana Mangia, kwema lakini mzima.
kwema bana. Mzima ubao bwela.
Sijakuona toka mechi ya Simba na Fountain Gate. Sijakuona hata kuzungumza kokote. Vipi, ulikuwa unaumia?
Kwa nini? Hamna, ni jambo la kawaida, ni football. Ni football, ni matokeo mpira yanatokea. Mtoto katuweza mapema mtoto.
Amewaweza.
Katuweza mapema.
Amewaweza.
Katuweza mapema.
Amewalaza mapema.
Mapema sasa utafanya nini?
Ulala mapema.
Nikaingia hofu nini? Utafanya nini?
Ikabidi ulale tu.
Cha kuongea huna. Jana kutana hapa. Wajazana nyuki wengi wajazana.
Walikuja hapa.
Nyuki wengi wajazana. Mtu ana miaka karibu 20 Mwembe Yanga aje. Yeye anakaa kule. Yeye anakuja huku. Watu fuata sisi.
Wakaja.
Kelele kibao, nyuki wengi.
Sasa ndo mtani wako?
Nyuki. Yaani ukifungwa, ukidraw uonekane. Sasa mtu ana miezi 6 anakuja leo. Yeye katoa Champions League, mchona CAF, kaisha makundi. Hajaja unakimbia. Ndio ya jana tu. Ya juzi kelele kibao. Wanasahau ya kocha wao huku. Kocha hawana. Kocha wao vibali hawana. Wanakuja na Mwembe Yanga. Kisa Simba ka draw. Kumbe ni mtego, mtego kaingia, mtego kaingia.
Wenzako hawana kocha, wanampiga mtu goli 5, 4, 6.
Wanampiga nani? Bachagamba.
Ayoko kwenye ligi kuu.
Nani? Maiti ile goli 6 kumfunga Mwarabu MC Alger. Mfunge Mwarabu MC Alger uingie robo finali. Sasa unashinda goli 6 goli 10 unakwenda wapi shehe?
Anakusanya tatu zake, anaondoka zake.
Tatu wapi? Uingie huku kakosa bilioni 2. Bilioni 2 milioni 300 kaikosa.
Kaikosa.
Kuingia robo finali maana yake nini? Huku unaonga hela nyingi kununua timu ili uwe bingwa, unaforce ubingwa wa 4 mfululizo kama Simba. Ni ngumu, ngumu ukitumia kule nguvu mchana kafu. Ukiona kidume wewe.
Bana, alichofanya Chasambi wewe una msimamo gani kwanza?
Mimi niko kama mtu wa mpira, yule mtoto hajatutendea haki.
Hajawatendea haki.
Tukiwa kama sisi wana mpira. Mimi na nyuma sana, sikufichi. Mimi na nyuma sana.
Inakuuma sana.
Mpaka hivi leo nafikia ile draw sababu kavunja rekodi ya Fadlu Davids. Paka rekodi ya kocha wote Tanzania aliyekuja kushinda mechi za awali zote ndo kavunja ile draw.
Yaani kilichokuumiza wewe ile rekodi kuvunjwa.
Ile rekodi tu, sio kusha keleleni, ile rekodi tu ya kocha. Kocha pana mahesabu mazuri sana. Sasa mtoto kaivunja. Sasa mpira gani kama hujacheza mpira Chagamba? Wewe unarusha pasi kubwa sana. Musa kama akampa nani huyu Hamza.
Hamza.
Hamza kampa nani? Chasambi. Uweza kudrive mbele panao. Kumlisha Hamza tena, kumpa Ngoma, kumpa Elia Mpanzu, kuna Ateba, kuna Shomari Kapombe kule, tupa kule. Jicho la mpira, lakini yeye hajatupa. Yeye hajatupa. Akarudisha nyuma. Sasa utarudisha nyuma. Akati kipa kajaza kule. Pasi kubwa ikaingia goli. Unalia nini? Unalia nini?
Si bahati mbaya.
Shehe Chagamba, hakuna cha bahati mbaya.
Kwani mara ngapi wamerudisha mipira nyuma na haijawa magoli?
Nimekwambia hivi, arudishe beki au namba 6. Sio kiungo mshambuliaji. Namba 10 na unafunga. Ni ngumu. Katoa sisi kampa Ateba. Inafutika 0 manake. Hamna kitu X. Fanya memo kunyuma yote ishafutika. Katoa sisi mechi kama 3 yote ishafutika.
Mmefuta nyie au kwenye data zimefutwa?
Kwenye data, yani kwenye rekodi yake mpira hata wachezaji wenzake wanamuma, wale kuna Medusa captain. Medusa inamuma captain. Sikufichi ndio nakupa baba sana. Inamuma. Kuna mkasa wachezaji wane bloku by umodi wake Max Nzengeli.
Wamemblock.
Sasa ndio nakwambia sasa kuna group la wachezaji hayumo. Ndio nakwambia sasa. Muda sana hayumo, muda sana.
Chasambi kwenye grupu la wachezaji wa Simba hayumo. Hey.
Watu wanakuchungulia tu hivi.
Huyu sio huyu. Yakawalongea hapa benchi ya ufundi ana kocha yupo. Kama unataka kumsifia, kocha yupo. Kuna uongozi. Msifie tajiri wako Mo. Umeona kama tajiri.
Role model kama mchezaji aliulizwa.
Ndio maana kama hivi. Ile swali kauza kimtego. Ukiwa kama una akili hujasoma au una akili kuzaliwa, ndio kaingia mgenge ule. Eko hame swali. Mimi wanishawa wengi wanauliza maswali ya kimtego, akimi na ama na yapangua. Sababu najua unakwenda jandoni huwezi kuzungumza vile ukatoa siri za klabu. Jandoni jana jandoni yule.
Kwani kasawa siri za klabu ile?
Ajana jandoni. Maana kaingia ile mtego kaingia kweli.
Siri ya klabu ile?
Paka magoli anachukua clip ile. Magoli juzi kaposti magoli. Alimsajili magoli. Si msajili wewe kiongozi anazungumza, wewe kiongozi anazungumza. Wewe unapenda kiongozi. Kiongozi uko na timu, wewe uko na timu, uko na timu. Unapeana kiongozi alimsajili. Ashe, una shida wewe. Unapenda kiongozi. Kiongozi kakataa, kasema karudi ekipu. Umoja wake ni Max. Hapo kuna shida.
Sasa ngoja kuuliza kitu kimoja pale sasa hivi mmeshushwa kwa pointi moja sasa. Inakuwaje kumtoa pale mwananchi?
Mwananchi
Alikuwa anaitaka ile nafasi.
macha itake. Macha itake. Mpira mchezo makosa. Yeye segemee kakapa kileni hatashuka. Pointi haituzidi pointi 5. Akafungwa na Steven Sila, akafungwa na Chikola. Unaona? Anakwenda kwa Chikola. Anakwenda Steven Sila Chamazi, uwanja anaukimbia. Anakwenda kwa Chamazi.
Mbona useme atakutana na sisi tumfunge?
Nimekwambia hivi, ndio nakuja huko. Sema Chagambo, subiri kidogo. Ndio maana kutajia mechi mbili. Sasa anakwenda kwa Chikola na Steven Sila. Sasa kwenda Chamazi pale. Uwanja anakimbia.
Asipofungwa.
Nilikwambia hivi, ile mechi nikwambia, ile mechi Yanga sipangalia kichwa kichwa. Yanga anatoa au anafungwa.
Sawa.
Hana uwezo kumfunga Azam Yanga Chamazi pale.
Asipofungwa.
Draw kwa nzuri sisi. Draw.
Asipodraw.
Nilikwambia hivi Chagama, Yanga kishinda Chamazi mtoto shilingi 10,000. Si ukija hapa. Nakwambia.
Akishinda Chamazi.
Mtoto 10,000.
Bwana hapa kuna ahadi nyingi hapa.
Nikwambia uwezo huo hana. Aje yote. Mafulafula wote. Sababu mashabiki wangu hii hawana discipline. Wao kazi kuongea mdomoni tu. Mdomoni mpia hii hamna, mpia sio kelele.
Mbona sasa kama mzigo unawapa watu wengine kwamba hamfungi Tabora, hamfungi Azam.
Ndio nakuja kwangu mimi. Wao wasema tarehe 8. Tarehe 8.
Ndio wanaosubiria ni wanasema tarehe 8 wao wanachukua ubingwa.
Ngoja sina akili yao. Sina akili yao inalalia huko. Sasa akifungwa tarehe 8.
Manake mnampita pale kama mtakuwa hamjapoteza.
Akifungwa matokeo yake kama refari akishisha fair. Akifungwa hautaona watu kija hapa. Hautaona watu.
Watakimbia.
Nyumbu wengi watazimia. Nyumbu wengi watazimia. Wako wengi wanakimbiaga miezi mitatu miezi minne wanakimbia. Sababu watu mashabiki wengi sana mataila. Wana upungufu wa akili. Wengi sana. Milembe utaona wakishinda utaona machizi wengi wanakuja hapa. Wanatoka Milembe Dodoma. Wengi wanajazana hapa. Kote huku. Wengi Milembe wapo. Sisi wengi hata kuwataja wapo tunaona. Ndio maana kama wao wanaishi maisha kukariri tarehe 8 sababu kamfunga sema miaka 4. Yeye kafungwa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008 kafungwa mara 7 mfululizo. Ndio mara 3. Captain Selemani Matola, meneja Njovu, Simba achukua ubingwa, Yanga kafungwa mara 7, draw mara 3. Yanga ndio pinjo miaka 7 kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008.
Sasa tunachukulia
Ndio tukamuuza Selemani Matola South Africa, Super Sport. Wao ni muuza nani? Selemani Matola huyu kocha msaidizi wa Simba.
na wao wanasema mechi 5 zilizopita za dabi.
5 hakuna.
Za dabi zilizopita hapa.
Na hizo alifungwa 4-4 mara mfululizo 4-4. 4-4 hizo.
Kwani mechi 5 za dabi nani kashinda nyingi zilizopita?
Nimekwambia usitoke kwenye njia. Hizi 4-4 mpaka Yanga ukiangalia kwenye simu 4-4 kafungwa mara 5 4-4 mara 5 4-4 4-4 tu.
Hiyo si historia ya zamani hiyo.
Lazima historia hawataki historia. Mpige kitu chochote labda une na data ndio unafanikiwa.
Data sisi za mwisho tunaangalia head to head mechi 5.
Lazima uanze huku nyuma unarudi huku.
Hiyo zamani sasa.
Chagamba, lazima uanzie kule. Afu unakuja hapa. Sasa si juzi. Hata miaka mitatu hawana. Juzi tu ndio anatamba.
Hiyo mitatu hujajitetea hata mechi moja hiyo.
Nimekwambia hivi. Hiyo si asante refari. Sasa hivi achezeshi mechi.
Kila mechi mnaokutana nyewe mnanyongwa.
Kiko wapi? Ni mechi ya mwisho. Si mechi ya mwisho. Si ya juzi 1-0. Simba kufungwa. Simba kufungwa. Hakika kama refari sheria 17.
Zile 4 zilizotangulia nyuma kule.
Simba ikapata matokeo.
Nakurudisha miaka ya nyuma refa kutoka Zanzibar, Kenya na Uganda. Miaka ya nyuma kwa miaka 70, 80, 90 marefa kutoka Kenya, Zanzibar na Uganda. Sasa hivi hakuna, hataki mfumo huu, hataki. Kwa nini?
Mimi nataka uzungumze na mashabiki wa Simba, lakini nataka uzungumze na mashabiki wa Yanga wanaomprinti Chasambi nyuma mbele.
Watani zetu, wewe ni ushamba. Ni ushamba. Wao wakae wamjadili kocha wao huyu mpya, uongozi wao unakwenda, uongozi wao unaoelekea, sababu walimtoa kocha mwenye leseni. Sasa hivi kocha kaja kutoka Singida Black Star ana leseni ya Ulaya, UEFA ndio ana leseni, na kozi ya CAF ishafungwa. Ilifika kama jana tarehe 11 mwezi wa 11 Tanga, kozi ishakwisha, hairuhusiwi.
Kwa haruhusiwi kusimama pale chini pale.
Lakini wao wanajizima data. Wanajizima data kwenye draw hii ya Simba ilivyo draw na ya juzi, ndio wanaikalia hapo. Hawaangalii kocha wao. Kwa nini tunatoa kocha leseni ana?
Lakini wanashinda hata bila kocha.
Sio kushinda. Kuna benchi, sheria za CAF na FIFA. Kama kocha hana vigezo, hauruhusiwi kuwa kwenye benchi. Hata kuelekeza mazoezi hairuhusiwi.
Lakini Amorim alikuwa Simba wa KMC na yuko pale.
Nini kwambia? Amoni wa KMC katoka Azam. Azam kafisha nafasi ngapi?
Na wanashinda wale bila hata kocha wale.
Ule kocha kafisha Azam nafasi ngapi?
Kumbuki.
Ukumbuki? Kawapa ubingwa wote.
Hajawapa.
Kwa nini? Nakusha mwisho, kwa nini?
Sijajua.
Uwezo wake ni mdogo.
Mbona Benchika hajawapeni nyewe na ni kocha wa kwanza kwenye ngazi ya vilabu Afrika?
Achana Benchika. Wewe ni Benchika. Benchika na kombe katoka huko na kombe, ni kocha mkubwa.
Hajawapeni nyie.
Nakwambia hivi, Benchika ni kocha mkubwa, kaja Simba, ni kocha kweli, ni kocha mkubwa.
Yaani Tanzania nzima Benchika alikuwa mkubwa.
Ninakwambia hivi kwa huyu kocha wa Yanga sasa hivi anayekaimu. Ni kuuliza swali, ana kombe gani? Nataka mimi nimfahamu. Katoka Azam, hata kikombe cha kao hana. Ana cha kao hana. Wasimsifie kushinda goli 6 ile maiti. Akatoka kaenda KMC. KMC nafasi ya 4, kikombe chochote hana. Nakshi maana unafeli. Hesabu za mpira unafeli. Akawa timu hana. Yanga ndo kamchukua kama mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi gani? Hakuna. Sasa hivi ni kocha kama kaimu. Kwa hiyo yani kashinda juzi goli 6, asitegemee mfumo watu wanaojua. Hawezi kuchukua kikombe ndani. Hawezi.
Hawezi kuchukua.
Hawezi. Mbinu hana. Anamiza kitoto. Mbinu za ukocha hana, hajakoma kwenye ukocha. Kwanza kuchukua kikombe aina yote ndio CV na kubeba. Ana CV yote.
Watakujibu kwenye dabi.
Sawa, tukutane dabi, sikufichi. Mimi nakwambia tukutane tarehe 8. Wao wanaishi tarehe 8. Mechi iko hamna kwa mchana CAF.
Mbona kama unaiogopa tarehe 8?
Mimi siogopi. Mimi nadili nacheza akili za CAF. Kalenda yao ndio si wiki ijayo.
Mechi itakuja tu.
Chagamba.
Hata kama sio tarehe 8.
Chagamba nakwambia hivi ndio itakuja. Wao wanaishi tarehe 8. Iko hamna, kuna mechi ya CAF.
Itakuja tu.
Ndio mimi nakwambia wao wasiishi mazoea.
Mechi haikimbiwi hata kama sio mazoea itafika.
Hatukimbii. Wao wasiishi tarehe 8. Sio tarehe 8 tena, hadi uweke mlaba. Tarehe 8 ndio, lakini je, ikisogezwa mbele? Ndio kama hivyo. Hapo ni maana tuje kwa
Ujumbe kwa wana Simba sasa.
wana Simba wenzangu, wa Simba wenzangu, wana Simba wenzangu, tuwe makini. Hii pointi moja bado wanaongoza tani wetu. Isitoke kwenye mchezo, pointi moja sio nyingi sana. Kama ikituzidi pointi 5 tulikuwa ubingwa hakuna. Lakini wana Simba tusife moyo, tupambanie timu yetu. Msimu huu unaona nyota njema kuonekana asubuhi. Ubingwa huu NBC ni wa kwetu, na kombe la FA na kombe la shirikisho barani Afrika. Ubingwa ni wa kwetu. Tukiwa na umoja tu tutachukua kombe. Kwa hamna umoja tutatekeleka. Asante.
Kwa unaniaminisha kipi hapa sasa?
Tukiwa na nguvu moja, ukiwa na umoja tutachukua kombe. Tukikuwa malumbano hatuchukui chochote. Lakini Simba na Simba tu wapole. Hii pointi moja kaka Yanga sio kitu sana. Anza kadraw au akafungwa tukamfunga sisi wenyewe. Yaani tupambane timu yetu, msimu ni ubingwa kwetu.
Kikubwa wana Simba mpambane ili mchukue ubingwa msimu huu ni wa kwenu. Neno kutoka kwa Mangia hapa anakuambia ya kwamba kocha wa Young African vibali havimruhusu na kozi anatokea kusoma ilishafungwa Tanga kitambo. Kwa haruhusiwi kusimama hapa hivi.
Haruhusiwi.
Tukimuona pale chini.
Harusi ndio usiasa wa nchi, unatumika usiasa. Unatumika usiasa hapo. Ukiwa kwenye benchi ni usiasa unatumika hapo.
Sawa.
Lakini kozi ishafungwa hata kama kajana kuna kozi gani? Kila kozi baada ya miezi 6 Mpaka mwezi wa 11 tena kozi nyingine. Sio leo. Sasa kuna kozi gani? Ukimweka kwenye bench kesho mechi ya Jumatatu, usiasa unatumika, usiasa wa nchi. Bodi ya ligi na TFF wenyewe unatumika hapo. Wakitaka mpira akatulia pembeni.
Bwana, mimi nimemaliza naye hapa. Washukuru basi.
Nashukuru mashabiki bana. Nguvu moja, Simba nguvu moja.
Ushachanganyikiwa tayari.